Kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza. Mkarimu na mpole, mwenye huruma, Mungu katupatia. Mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini. Ni mtu wa haki, asiyebagua vyama, hana ukabila. Sifa yake ni kazi, utendaji na uwajibikaji. Magufuli jembe, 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 jembe. Rais wetu jembe, jembe, ni jembe.
Inawezekana kuna kero moja mbili kwa niaba ya wananchi wa Lupembelwasenga. Nimeambiwa hapa manake ni pembe kubwa la ng'ombe mkubwa, si ndio jamani? Lupembe, karibu, sogea hapo mbele, tuambie unaitwa nani na changamoto yako ni nini?
Jina naitwa Konjeta Ali Muhehe. Kero yangu barabara imechafuka kwa kweli, matope. Tukitaka tuende kwenye hospitali magari yanakwama. Kama tumechukua mgonjwa jawasito anaharibikiwa njiani. Mimi ni hilo tu.
Kuna malalamiko ya barabara.
Hii tuliyokuja nayo.
Barabara za vumbi zote tumeamua tuanze kuzishughulikia baada ya mvua. Tukizishughulikia wakati huu wa mvua, tunaenda kukoroga tope na hali inaweza ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo hilo la barabara, mvua zimeharibu maeneo mengi sana, ikiwemo na maeneo ya shule mnayoyasema. Na hii ni nchi nzima, sio hapa kwenye kijiji chetu cha Lupembelwasenga peke yake. Katika mkoa wangu nyumba tu zilizobomolewa na maji ni mamia ya nyumba zimebomolewa na maji, nyingi sana. Skimu za umwagiliaji, madaraja. Kwa hiyo baada ya mvua ndio tutaangalia sasa barabara za vumbi zimeharibika kwa kiwango gani na zinahitaji matengenezo gani, ili tukitengeneza zipitike kwa muda mrefu.
Kama alivyozungumza wenzetu, kero ziko nyingi, baadhi ya kero wamezitaja, lakini kero nyingine ni upungufu wa walimu. Tuna walimu 8, wanafunzi ni zaidi ya 800. Kwa hiyo asilimia yake tunapata kila mwalimu mmoja anafundisha watoto zaidi ya 100.
Mkurugenzi, hebu angalia angalia huo upungufu wa walimu unaosemwa. Kama kuna mahala tuna ziada ziada, walimu wamezidi zidi, basi angalia mmoja wawili unaweza kuwaleta hapa kuongeza nguvu ya ufundishaji wa watoto wetu. Lakini na nyinyi niwaombe jambo moja. Walimu wanaokuja hapa mshikamane nao, wawekeeni mazingira mazuri ili wakae waone hapa Lupembelwasenga mambo ni bomba. Sawa bwana. Sehemu moja nimeenda kule, wametoa mpaka unga wa kumlisha mwalimu wa mwezi mzima. Yani wanataka mwalimu aje, wameshajiandaa, wana sehemu ya kumweka, wana hadi chakula kumpa motisha mwalimu. Mwenyekiti wa kijiji hichi yuko wapi? Si mna maeneo? Mkipata mwalimu mnaangalia, bwana mwalimu, eka moja hii na wewe kipindi hichi huko hapa, lima hapa. Utaona kama mwalimu ataondoka. Watakuwa wanang'ang'ania watoke kule waje Lupembelwasenga.